TV, the stories behind the scenes. Amu TV.
Ahlan wa sahlan marhaban, mpenzi mtazamaji wa Amu Online TV. Jina langu ni Fahim Abdallah, kipenda niite Bab Fahim. Na leo katika kipindi chetu cha Kivumbi cha Culture tuko naye mgeni wetu hapa ambaye tutaweza kuzungumza naye mawili matatu, ambaye ni mmojawapo wa mmiliki wa punda na pia yuko katika mashindano ya culture ya punda. Naam, karibu sana. Labda wapenzi watazamaji ungetaka kujua majina yako kamili ni nani, ili waweze kujua leo tuko na mgeni wa aina gani hapa.
Kwa majina kamili naitwa Ali Mzee Ali, au kipenda unaweza niita Babli, jina la maarufu.
Haya, Ali Mzee Ali ama ukipenda muite Babli. Babli ni mmojawapo wa mmiliki wa punda wa mashindano ya culture mwaka 2024. Kweli ama urongo?
Ndio.
Haya, umejipanga vipi katika mashindano ya culture mara hii ya punda?
Mara hii nimejipanga kwa kulingana na uwezo ule ambao niko nao. Na ujuzi ambao niko nao.
Ndio. Mwaka jana nambari 1 alikuwa nani? Namba ya kwanza, namba ya pili na ya tatu.
Mwaka jana namba 1 alikuwa ni Punda Bullet, namba 2 Karantini, namba 3 Pepe.
Na punda wako alikuwa anaitwa nani?
Balbey.
Balbel. Ah, yes. Mashindano ya mwaka jana kwamba hukuweza kufika katika nambari 1, 2 au 3. Lakini je, mwaka huu una matumaini gani?
Mwaka huu niko na matumaini kwa kulingana na punda wangu na mazoezi niliyomzoeza na kwa kujiamini kimimi mwenyewe na punda wangu.
Ndio. Salamu zako ni gani kwa wale ambao waliweza kuchukua namba ya kwanza, ya pili na ya tatu katika mashindano ya culture mwaka 2023?
Salamu zangu ninazozitoa kwa wanaoshindana kwa mashindano ya punda. Nadhani kila mtu Balbey anamjua. Na kwenye kumbukumbu zangu nadhani walimpita kuanzia mwaka jana. Lakini salamu zangu ninazozitoa kwa wenye mashindano wanaoshindana kwa mashindano ya punda kwamba mwaka huu culture hii basi ndio nitakuwa kiongozi wao.
Ndio. Utakuwa kiongozi wao. Kwa hivyo salamu zimeweza kufika hizo kwa wale ambao wamiliki wa punda hawa waliweza kushinda wa kwanza, wa pili na watatu katika mashindano ya culture mwaka 2023. Babli imeweza kutoa salamu zake hapa. Bila kusahau ni kwamba kila punda kuna mashabiki zake. Na natumai wewe pia uko na mashabiki wengi kama sijakosea.
Wengi sana.
Wengi sana.
Wengi sana.
Unawaahidi nini mashabiki zako katika mashindano kama haya ambayo yanayokuja?
Mashabiki zangu ninachowaahidi kwanza ni tumombe Mwenyezi Mungu kwa sababu ndiye anayepanga, sisi yetu maneno tu.
kabisa, Kabisa.
Na ninachoahidi mashabiki zangu waniombea Mungu ile siku nitakapokushinda, basi zawadi zao mimi ndo najua.
Ndio. Asante sana. Mashabiki, ni kwamba basi mmeweza kupata ahadi kutoka kwa Ali Mzee ama aka Babli kwamba akiweza kushinda basi ana soda yenu. Na pengine pia niweze kuuliza baadhi ya maswali ambayo nimeweza kubakisha machache ili katika tumalize katika kipindi hiki chetu cha Kivumbi cha Culture. Labda katika mashindano ya mara hii labda kuna punda mmoja wasiwasi na kutia, labda wasiwasi huyu labda anaweza kunipita lakini naweza pia nikampita. Punda kama gani labda waweza mtaja?
Kimimi, kimitazamo yangu, wakati wa nyuma walikuwa hawanitambui.
Ndio.
Lakini kama mashindano ya mara mbili tatu iliyopita, nadhani kufa wa kufa, lakini kiama walikiona.
Ndio.
Ndio.
Walipata habari.
Walipata habari.
Sasa tuseme mwaka huu katika manake tuseme kama kuna punda Pepe, Karantine umesema hawa ni mmojawapo wale punda waliweza kumshinda punda wako. Mara hii ni labda ukiwaangalia wana uwezo wa kukushinda ama hawatoboi mara hii kwa mtazamo wako?
Kwa mitazamo yangu Kwanza kama Bullet ni punda champion na ndiye punda anayetishia ndani ya Lamu.
Ndio.
Namba 2 akifuatiwa na Karantini. Lakini nadhani kwenye kumbukumbu zangu Bullet nishawahi kumpita, Karantini nishawahi mpita. So kwa hiyo katika hao punda watatu, baina ya Bullet, Karantini, Balbey, hapo ni asimamao tego.
ndio, Asimamao tego. Asante sana. Asema kwamba hapo asimamao tego. Mpenzi mtazamaji, kwamba basi salamu tumeweza kuzifikisha hizo, na wamiliki wa punda kama hawa basi pia nao tutaweza kuwapata hapa studioni, tukiweza kusikia pia maoni yao kutoka katika experience yao ya kumiliki punda wao na kuwatia katika mashindano ya culture kila mwaka. Ni marini kwamba ameweza kusema Babli katika hao punda watatu ambao ni wawili pamoja na wake ni watatu, hapo asimamao tego. Nafikiri basi siku hiyo inshallah, na labda tuwakumbushe wapenzi watazamaji kwamba mashindano yatakuwa lini ya punda na wakati gani?
Mashindano Mungu akipenda itakuwa ni tarehe 29 na tarehe 30.
Ndio. Mshindi wa kwanza shilingi ngapi?
Mshindi wa kwanza ako na 150,000. Wa pili ako na 80,000. Wa tatu ako na 50,000.
Pesa mzuri ama si mzuri hiyo?
Pesa mzuri sana.
Tuko na tamaa ya 100 hapo, si ndio?
Niko na 100 for sure.
Inshallah. Na mpenzi mtazamaji, ni kwamba basi tumeweza kumsikia Babli hapa akisema kwamba yeye ana matumaini makubwa huenda kuondoka na kitita cha shilingi 100,000, 100,000 kumradhi, na kwenda nacho ale na mashabiki zake na kapteni wake yule wa punda wake. Kwa hivyo itakuwa vyema basi siku hiyo inshallah tuweze wale mashabiki wa Babli waweko pale waweze kumtia moyo na tuone nani ataweza kuibuka kuwa mshindi wa culture ya mwaka 2024. Nilikuwa wako Fahim Abdalla aka Babu Fahim. Labda ukiwapatia salamu za mwisho watazamaji ambao wanaweza kuangalia hapa, salamu zako ni gani kwa wao, kwa mashabiki na vile vile kwa wahusika na vile vile kwa washindani wenzako? Wapi salamu?
Salamu zangu ni kwamba mimi kama Babli, narudia tena, mimi kama Babli, salamu zangu kwa hii culture, basi niko na matumaini kwamba ndiye nitakuwa mshindi kwa punda yoyote. Kama kuna punda ametoka Faza, Kizingitini, Pate, Lamu, basi mimi ndio nitakuwa kiongozi wao raundi hii.
Kumradhi, nilikuwa nimesema namalizia kipindi, lakini amenitaja kitu kimoja. Labda Faza, Pate si tishio kwako?
Kwa sasa Balbey ndio tishio lao, si wao tishio langu.
Tutayakuta katika jamvi la ushindani wa mwaka huu 2024 katika mambo yote ambayo yanahusika na upande wa culture hapa mjini Lamu. Nilikuwa wako Fahim Abdalla. Usisahau hii ni Amu Online TV. Kwa mingi zaidi subscribe, like and comment. Usisahau kusambaza.
Amu TV, the stories behind the scenes.